Nyinyi ni manini?
Sisi ni machizi.
Nyinyi ni manini?
Tajiri, sisi ni machizi. Machizi jana, machizi leo, machizi kesho.
Wewe ni manini?
Sisi ni machizi.
Nyinyi ni manini?
Tajiri, sisi ni machizi. Machizi jana, machizi leo, machizi kesho.
Nyie kweli machizi.
Kweli kweli, si machizi.
Marehemu uliyechanganyikiwa. Wewe achana mimi kudadeki zako. Sio ulinikataa wewe au unataka uniambukize UTI za mbinguni? Malani.
Sasa msiulizage shobo sasa. Tulie tuli.
Uwezi amini hata alinikataa mimi udada. Na alikuwa ajui, walikuwa mimi watu unajua wananichukulia mimi nimekuja huku tangu nimekufa huku. Watu wengi hawanifahamu, kwa wananichukulia ize ize unajua eh. Mimi nilikuwa nikilewa mimi kudadeki.
Kumbe kakataa basi.
Nafunga baa nzima ile baa. Baa nzima huko duniani wananimisi kudadeki.
Ndio. Tajiri Vevo.
Unanijua unanisikia. Pangeni mstari mbwa nyewe. Mbwa panga mstari.
Mstari. Ladies first, wewe rudi nyuma, rudi nyuma.
Huyu alimkataa tajiri atoke.
Rudi nyuma, rudi nyuma.
Huyu alimkataa tajiri atoke.
Wewe kimya kimya kidogo. Wewe hawa wanaitana. Haya, vipi tena nyie? Wewe kubwa na maadui vipi tena? Toke njoo hapa, njoo hapa, njoo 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 kuja.
Usishike kiuno bwana. Anza kugawa.
Wewe kuja. Kabla kwanza kugawa, wewe njoo.
Na kaja
Kwanza na yeye.
Vipi tena?
kutoa nyingi.
Hebu na wewe njoo naye, wewe njoo, wewe si ndo askari huku mbinguni, si ndo nani?
Nenda huko.
Huyu ndo askari wenu, si ndio eh?
Tajiri, sisi ndo wa kwanza.
Huyu eh.
Vipi nyie tena?
Ah, fresh yo.
Nyie si mlinidharau nyie, mlikuwa mnijui vizuri eh? Mlikuwa mnachukulia baridi baridi yani.
Sema tulianzishe bosi kama vipi? Turuke nao.
Ah, tulieni kwanza.
Wewe tulia.
Wewe naye unaongea sana kwa diki zako. Utaolewa kwa makini.
Nitakupiga faini mimi.
Vipi tena?
Hamna, mimi kama chombo nimekuja. Hapa hata namna cheo.
Hapo umekuja kufanya nini hapa?
Ah, usifanye hivyo bwana. Oh, uoni hapo.
Wewe Vevo.
Eh. Wewe kwanza usiniwekee kibesi kwenye pesa zangu hapa.
Wewe hizo pesa umetoa.
Mimi nagawa pesa hapa. Ongea, umekuja kufanya nini na wewe?
Tumekuja hapa kujumuika na wenzetu au
Huyo huko, wewe Taira. Ongea.
Mimi nataka kujua hizo pesa umetoa wapi?
Ili chizi eh. Wewe kujua pesa zangu mimi natoa wapi? Hebu tokeni. Wewe toa na wewe tokeni.
Ah, sikia wanatuvurugia mipango tu hawa.
sasa umesikia? Tulieni basi. Leo punguza mdomo, nitakupiga faini wewe. Umesikia? Sisi binadamu na sisi marehemu kama marehemu wengine. Tupange mstari tu yaishe. Alafu wewe ni malaika.
Safi.
Ndio maana barikiwa upata hela kama hizo.
Hayo ndio maneno ya kuongea.
Hebu imbeni kwanza, imbeni kwanza. Tajiri Vevo una baya, tajiri Vevo ni noma.
Nitasheki. Nitasheki. Yaani ukisema hivyo, twende.
Twende twende, tajiri Vevo una baya, tajiri Vevo ni noma.
Tajiri Vevo.
Tajiri Vevo, Tajiri Vevo ni noma tajiri.
Tajiri Vevo na baya. Tajiri Vevo na
Amsha kwa machana nyinyi, kapange mstari kule.
Panga chapu sasa bwana.
Ah, tuondoke, tuondoke.
Panga chapu bwana.
Wewe nenda panga mstari.
Panga bwana. Paka huyo ah.
Ah, wewe.
Achana naye bwana.
Micha wangu mwenyewe.
Tajiri, tupe tu sisi, wachana naye.
Njoo huku bwana wewe.
Wewe tupe sisi tu hizo.
Sana naye.
Wachana naye.
Haya.
Mwenye lake na yake alipo bwana. Mwenye lake na lake.
Anaanza malaya mweusi.
Aka.
Haya, malaya mweusi kacheze.
Kaa pale. Kaa pale.
Kaa pale. Mbwa. Haya.
Tajiri Vevo umepoa.
Toka bwana, wewe unaongea ongea sana.
Huyu naye
Ah, wewe si wewe vipi?
Sasa mbona mnanipiga piga jamani?
Nini kwenye foleni za watu?
Kwani nimekosea nini?
Wewe mzalamu, uzalamu mwingi mnaenda basi. Ah.
Tajiri, tajiri.
Bora tajiri.
Sasa tajiri nenda bwana, tajiri.
Utaondoka.
Nenda kapumzike. Tajiri kapumzike. Tujue moja.
Watu wengine vipi bwana?
Potelea pote.
Mambo madogo mnafanya yawe marefu.
Hao wanadhani ukubwa wake tutamuogopa.
Toka.
Toki hivyo wewe. Wewe tulia bwana, wewe umekuja na mimi unahangaika nini? Wewe si utulie.
Utapasuka.
Toka.
Lete ya mwisho, lete ya mwisho.
Wewe chizi nini? Yaani unaniomba na toka bwana, hebu kacheze huko.
Heshimu na umri ujue wewe.
Tajiri si useme tuwapige.
Nakulisha wewe na malaya wako huyo.
Sema tuwapige.
Tajiri, kama kuna mtu anakusumbua sema.
Alafu alinikataa.
Kwa mtu anasumbua huko mbele kwenye foleni, wewe
Wewe umemkataa tajiri, toka.
Acha naye.
usishikilie kiuno bwana.
Toka, toka, toka.
Kiuno usishikilie kiuno hicho.
Wewe toka.
Mimi si chawa wako, kaa nyuma.
Usipige chombo cha dola.
Toka, wewe nimekwambia toka.
Tulia. Ila nyewe ndogo na toka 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 nini?
Unajikatisha katisha nini?
Alafu ukipewa usirudi tena, ukipewa usirudi. Wengine wanarudia mara mbili mbili tajiri huko.
Tajiri toka, tajiri kakukataa.
Kuna wengine wanarudia mara mbili mbili, hatujapenda sisi.
Huyu huku karudia, nenda bwana.
Ah, mmepanga tena mstari au sio? Sasa awamu hii raundi hii sigawi tena mpaka wewe malaya uvue nguo hapa.
Ah, wewe. Nipo chombo cha dola naanza kulopoka lopoka. Sipendi mimi mzamzaa. Avue nguo nini? Umdhalilishe?
Ah, wewe chombo cha dola, mimi chombo cha uzalishaji, basi naondoka sigawi.
Ah, usifanye hivyo.
Tajiri, tajiri usifanye hivyo tajiri. Usingevua tu mwanangu, kuna hasara gani kuvua?
Wewe chizi wichi bwana.
Hebu sikilizeni.
Why? Hajanitaka mimi.
Sikilizeni, hebu sogeni, sogeni. Hivi nyinyi sije tukawa tunashangilia tu hela. Hivi mna uhakika na usalama wa hizi hela?
Ushaanza. Yule ni binadamu, hajafa kweli. Nenda kaziokota. Eh. Au kama una mashaka nazo zilete.
Sikilizeni, mjinga, sikilizeni.
Unapenda kujitesa na unabii. Unaona mimi mjinga.
Achana nayo. Lete.
Oya wewe. Wewe sikitu.
Baadaye tuonane.
Mwanangu, naomba tuvumiliane, maana haya maisha sasa hivi tunakokwendea huko. Tuvumiliane mwanangu, si unajua sasa hivi hali ilivyokuwa ngumu. Tuvumiliane babangu.
Lakini mama, hii pesa ni ndogo sana na unajua sasa hivi na vijana wengi kuliko wale wa mwanzo.
Nafahamu babangu, lakini naomba tuvumiliane. Kesho unaweza ukaja nikakupa. Na isitoshe mbona wale unaweza kuwatuliza eh? Tuvumiliane mwanangu, hali ngumu sasa hivi.
Ya mama, unanipa wakati mgumu sana. Kwa sababu mimi ndo najua hali ninayopitia nikiwapa hii pesa wanalalamika sana. Kwa sababu hata kazi wanaoifanya ni ngumu, wewe mwenyewe unaijua kazi ni ngumu sana.
Sawa babangu, lakini nakuomba tuvumiliane. Kesho ukija naweza nikakuongezea.
Basi sawa mama, basi kesho naomba nije uniongezee pesa kidogo kwa sababu najua hii haitoshi.
Usijali mwanangu, maanake wewe ndio tegemezi langu. Naomba uwatulize huko.
Ah, sawa mama, haina shida.
Haya babangu.
Ah, kwa hiyo.
Haya, karibu baba.
Bwana poa kaka.
Poa poa.
Mama. Unajua mimi sikuelewi mamangu.
Unielewi kivipi tena? Na kati unajua mimi nampa hela yule kwa ajili ya Kramu apate kumweka sawa. Sasa unaniambia unielewi, unielewi vipi tena mwenzangu?
Ni sawa, lakini kuna kitu hakijakaa sawa mama. Kwa sababu wewe uliniambia unaenda kuchukua mkopo, lengo zitusaidie kwenye biashara zetu. Pamoja na yote swala la blaza na hawa watu hawa ndio wanaofanya kazi kumweka kaka sawa. Sasa naona kuna vitu haviendi sawa, hii hela unayompa ni ndogo na hawa watu wako wengi sana. Na kwa kitu wanachokifanya ni kitu kizuri. Ina maana unaenda nje ya makubaliano mama.
Yaani hata sijui humu ndani mwangu sijui kuna nini. Yaani hata hela hata sijui zinaenda wapi, sijui kuna chuma ulete, sijui vipi, hata sielewi.
Mama, huo chuma ulete atoke wapi mamangu? Eh? Tatizo lako hutaki kunishirikisha katika masuala ya pesa. Yaani akili yako inakutuma kwa mimi nitakudhulumu, sijui nitakuibia hela, na ndio maana unafanya mambo kama haya. Sasa kuna leo na kesho mama. Mimi naongea. Kesho ikija kutokea bwana, oh si mambo yenda ovyo, mimi simo mamangu. Nakwambia tu. Mimi mama naona mambo yako sawa kabisa na unichanganya kikweli mamangu.
Hili jambo linaweza kuwa kweli. Maana katika mahesabu pia mimi mwenyewe siko vizuri. Inaweza kuwa kweli mwenzangu.
Jamani, siku hazifanani.
Najua.
Sawa. Kwa hiyo kidogo tulichokiwa nacho leo tupokee, turidhike. Shika.
Ah. Baki na 2000 yako tu usiwaze.
Kivipi tena?
Naomba kutenda wema tu leo. Wewe baki nayo hiyo hela 2000. Si nyingi.
Kaka chukua.
Kiongozi. Wewe baki nayo kunywa soda. Baki nayo tu. Wewe. Twende.
Tuondoke. Sawa, basi sawa tutashikiana bosi. Ngoja tuzurure hivi tomorrow tutashikiana.
Mga. Kwani kuzungumza nao wadogo zako? Naongea na wewe, hujazungumza na wadogo zako. Wewe si wa siku nyingi unataka uelekeze hali inavyokuaga. Sasa mbona unasusa hela?
Kwani wewe unafikiria nini kinachoendelea? Wewe unafikiria wale wanaweza kususa hela? Wale unavyoona kwa akili yako wanaweza kususa hela. So wale sasa, huyu nilokaa naye mimi hapa, huyu anaweza kususa hela?
Nimetoa pesa wamekataa. Sasa kama sio kususa huko ni nini?
Yaani usichokijua wewe sasa hivi, wewe unakaa huko kazi yako wewe ni kwenda kwa yule mama tu, kwenda kuchukua chukua viposho. Watu sasa hivi wana hela, wana mipesa, mifuko inapasuka. Yaani usichokijua sasa hivi Vevo ana hela. Ana pesa. Ukikutana naye njiani ukimwita tajiri Vevo. Tajiri, tajiri, una baya, tajiri Vevo. Anapenda sifa yule mtoto. Anapenda sifa kuliko kula.
Unajua mgao unakosea. Sawa. Wewe unaelewa mchongo mzima ulivyokuwepo. Kwa nini kama ulijua Vevo ana pesa leo, kwa nini usingeniambia? Sikia kaka, unakosea. Sawa eh? Kwa sababu sio jambo la kawaida, hawezi kupata pesa anazipatia wapi yule?
Hivi mimi na wewe lini tumekutana mpaka tunafika jioni hivi sijakudai hela lini? Nikae na wewe mpaka jioni sijataka hela lini?
Mimi na familia mzee, nataka mwenyewe asubuhi ifike. Watoto wangu wanakula vitumbua mpaka wanageuza matairi ya gari. Zi washashiba. Haya, leo hii nikae sijachukua hela kwako na kuangalia tu. Oya mzee, watu wana hela. Wewe jichanganye tu mwenyewe.
Kitu.
Wewe mjinga nini? Mimi niache hela. Wewe ushawahi kuona wapi hela?
Sikia kaka, niache kwanza.
Wewe akili hauna wewe. Yaani mimi niache hela? Wewe ushawahi kuona hela wapi nakataliwa hela? Haya. Nenda kwa mama, sikia mwanangu sikia. Nenda kwa mama yake kamwambie. Mtoto ana mzigo, watu washachukua hela. Laki kasoro niache nisuse nikachukue buku mbili.
Tulia shamba. Oe, oe, tulia, tulia, tulia nini?
Mwizi!
Tulia shamba unapita pita usiku pande za Manyankuzi hatukuachi. Tulia shamba. Unapita pita pande za.
Kumbe wewe rafiki yangu da.
Vipi hapo?
Kama kawaida ndugu yangu hapa amani.
Oh, hii mida ya kazi kila mtu apite na zake. Sitaki shobo mida ya kazi.
Wewe fokoa wewe, fokoa.
Oh, wanangu wao wananiacha kabisa nifokoa. Yaani
Sasa wewe ndugu yangu, hali hiyo uko peke yako unakabwa. Ungekuwa na dada yetu wewe. Wewe mwanangu, mbona una matatizo? Oa kaka, fokoa. Huyo mfokoe wewe. Sema ndugu yangu unahangaika bure hapo. Huyo hana kitu. Tulize sisi.
Ana shilingi 10.
Fokoa kaka, wewe angalia tu.
Tulia wewe. Si hatuachi kitu. Hii? Hela nyingine ziko wapi?
Ile ilikuwa lango ya mila na kukandia maandazi.
Haya, kazi ya kujichubua tu ila hauna mtoto wa kiume. Oa kaka, huyu atamtia hata mabapa panga kama unalo panga.
Oa wewe, hela ziko wapi?
Sina hela nyingine mimi ndio hiyo.
Geuka nyuma, geuka nyuma, mnachaga nyinyi. Hii?
Niliwaambiaje? Siwezi kuishiwa nini?
Pesa.
Siwezi kuishiwa hela. Unajua mimi natoka kwenye familia ya kishua sana kudadeki.
Ndio.
Hiyo kipindi niko duniani, yani niko mimi kazi yangu, mimi nimeoa mke huko duniani. Nilikuwa kudadeki, mimi sifanyi kazi yote, bi mkubwa wangu ndo anahangaika huko, analisha familia yangu, analisha na mimi mwenyewe. Mke analisha na bi mkubwa. Nguo mke wangu nguo alikuwa ananunulia na bi mkubwa. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kulewa tu, mimi cha pombe tu. Na ndio maana nikafa hivi.
Ndio. Umeona matajiri haya.
Yani, Umepoa yani kabisa.
Tajiri umepoa.
Hii yako.
Yangu hiyo.
Hii yako.
Hii si ya kwangu blaza.
Wewe unaweza kushika hela. Shabash.
Sasa nyewe nataka niwaulize kitu. Nyewe hizi hela nyewe mna kazi nazo gani? Manake nawaona sana. Naona mnaanili, yani mnafurahikia sana hela huku mnatumia au mnapeleka wapi? Maana sielewi yani.
Sasa mimi tajiri nikwambie kitu kimoja tajiri. Hizi hela sisi huku hazina umuhimu zaidi ya karata. Kama karata. Tunachezea kama hali.
Ni kama?
Kama hali.
Kamari kamari.
Wewe jazia hapo basi nilipokosea.
Kama hali yani Kabisa yani.
Inatosha, inatosha, inatosha.
Kaelewa huyu.
Kwa hiyo hizi nyie huku hazina umuhimu wote. Unajua duniani hela hizi hela zina thamani mwenyewe si unananili au kipindi unakufa hizi hela zilikuwa bado hazitumiki.
Zilikuwepo.
Zilikuwepo.
Zilikuwepo. Tena umenikumbusha kitu.
Wewe umekufa miaka mingapi iliyopita?
Mimi. Mimi miaka mingapi tangu nikute huko.
Basi inatosha.
Alafu tajiri nimekumbuka sasa. Umeona ufaji wako wewe? Mimi mwenyewe nitamani nife kama ulivyokufa wewe. Wewe ulisikia maumivu tajiri?
Mimi si nikufa nimeelewa sana sikiaje maumivu.
Tajiri
Sema ndio hivyo tunanilile pale ilikuwa aibu, lakini sasa hivi marehemu naona shazo yazoea kidogo haya.
Sisi sasa hivi tukikuona kokote tunajua tajiri Vevo kaingia.
Na hivi ninapogawa hela hamna hata mtu mmoja ananikumbushia ile tukio.
Nani akumbuke sasa? Nani akumbuke?
Cheza na hela wewe.
Labda tajiri nikuulize kitu kimoja sasa, kitu muhimu ambacho huyu hana akili hiyo, mimi ndo ninayo. Ulivyokuwa katika tukio lako ulivyokufa sasa tajiri. Jamaa vipi Zakaria? Bakalipala mzima?
Bakalipala mzima au nionyeshe?
Tulia. Tajiri. Hamna bwana.
Tulia usifanye
Naonyesha.
Hamna tajiri.
Mimi chizi.
Najua Najua Umepoa najua tajiri.
Mimi chizi. Mimi chizi. Akili mbili.
Najua. Ngoja kwanza ninyonge tajiri hapo.
Usipige sana uno.
Basi basi basi.
Usipige sana uno. Na ukiwa unacheza uchezaji mzuri huku makaburini nishaona kuna watu wa ovyo, kuna ule Mpemba yule. Si unamjua ule Mpemba yule? Yule mtu wa ovyo huku makaburini unatakiwa ucheze hivi. Hivi.
Sawa. Basi tajiri tumalize tu imani.
Aha.
Mimi nilikuwa sasa hivi wakati wewe kupata deni.
Wewe bwana wewe. Wewe chukua wewe ongeza.
Maana kwamba mtoto mdogo hafai kukaa na hela huyu.
Yaani sasa ndio maana hapa sasa napata akili hapa. Kwa nini wale wasanii kule duniani wanakuaga na machawa Na hii ndo kazi ya machawa. Ehe, demu napata vipi?
Safi kabisa, swali zuri. Swala la demu niachie mimi. Huyu mimi chawa wangu, mimi chawa, chawa wako wote sisi. Ila leo mimi chawa wangu.
Ndio.
Ndio.
Tunajua machimbo yote.
Unaonekana kama ulikufa kwa wizi wewe.
Hapana Sisi tajiri, labda nikwambie kitu kimoja.
bana.
Mimi huku si mwenyeji Kontawa, kitambo Bolingo na Ngai. Mimi nitawapata mademu. Tena mapisi wakali. Wakali huja uchague mwenyewe bwana, huyu huyu huyu. Kama kaseti unataka
Nichague wapi? Mimi masuala ya makaburi, mimi makaburini siji.
Yaani mimi nakuletea hapa hapa. Ngoja sisi tukuendee Sasa hivi mbili.
sasa hivi. Nenda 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 nenda.
Tangulia mbele sasa wewe. Unakaja nyuma na bosi unataka kumuibia. Mwizi nini? Kishandu mkubwa wewe. Alafu usikae nao karibu, mimi ndio karibu. Mimi najua mipango yote huko. Mimi si mwenyeji.
Sawa, kama nani wewe Baba Levo.
Influencer alafu unaongezea wewe.
Sasa hivi umekuwa mbunge. Dadeki.
Kaniki, katika zile hela za mkopo milioni 1 haipo. Umechukua hela?
Mimi sijachukua, mimi sijua.
Sasa atakuwa nani kachukua kama sio mimi na wewe tunajua tulipoweka hela. Mkwe wangu chipi hajui hela nilipoziweka. Mbona unataka kuniua mwanangu? Kaka yako anichanganyia akili na wewe unichanganyia akili. Wakati mtu mzima una akili zako timamu au siku hizi unavuta bangi mwanangu?
Mama, umeniuliza vizuri nimekujibu. Sijachukua mama yangu. Sasa shida iko wapi?
Kaniki, usinichanganye. Usinichanganye kabisa. Yaani kama unichanganye na wewe unichanganye, sitaki usinichanganye akili yangu Kaniki. Hela zako kachukua nani wakati mkopo watu bado mbichi sijalipa hela mimi. Na atakayelipa nani saa hizi Kaniki? Mbona unanifanyia hivi?
Mama, mbona sina jema mundani? Nifanye nini mimi unielewe? Shemeji.
Subiri. Mama, kwani kuna shida gani? Mbona mimi sielewi? Mnapiga kelele, sielewi nini kinaendelea.
Hem, sikia nikwambie shemeji. Unajua mama mimi ananichanganya sana. Sina jema mundani. Juzi kati hapo ndo kuna mimi nimechukua tia nyumba. Ah, ukweli ukajulikana. Leo tena na mimi nimechukua hela mkopo. Sasa mimi nachukua hela mkopo nipeleka wapi?
Kachukua nani hela anayejua yeye mkwe ni huyu na mimi? Hamna mwingine anayejua.
Saizi mama.
Salamu, karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba, karibu mama.
Mama bwana, nimepata taarifa wakati na pita pita zangu nimekutana na kijana wangu mmoja. Kaniambia kakutana na Klamu ana pesa sana. Yaani anatembea na pesa anagawa kwa kila anayekutana naye. Yaani huko mtaani wanamuita tajiri Klamu.
Tajiri?
Ndio.
Mungu wangu jamani, Klamu ataniua mimi.
Unaona sasa mama? Yaani kila siku mimi nalaumiwa mimi humu ndani. Yaani Klamu anasifiwa kwa mema tu, mabaya yake haambiwi. Mimi nani sasa?
Shemeji jamani, shemeji, si umeona hali ya mama? Baadaye tudili na hili unaongeza lingine kweli.
Inauma bwana shemeji bwana.
Tumwangalie mama kwanza.
Mama usijali, mimi nitalishughulikia hilo swala.
Hello, hivi unajua kwamba ukiwa na shilingi 10,000 unaweza kupata bando GB 10 na ukiwa na shilingi 13,000 unapata bando GB 15? Ndiyo, hayo ni mambo ya Chris Bando. Unachotakiwa ni kuwa tuna laini ya Halotel. Na kubwa zaidi ni kwamba kifurushi chako kitadumu ndani ya miezi 8 na utaratibu wake ni rahisi mno. Unalipia anakuunga bando. Bwana jamani, mwaminifu sana. Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nakutajia mbili na mbili na kuandikia hapa chini. Namba ya kwanza ni 0615 754303 na nyingine ni 0717 048 048. Hakikisha jina linatokea Christopher Ruoga. Chris Bando, bei Kitonga.